Kachukua moja.
Okay, tatu ya.
Umeelewa vizuri? No, tatu maana yake hizo tatu tunakutana mimi na yeye. Mimi nakupa ukweli tu. Ujue watu wanaweza udharau tu. Kama walitudhulumu mechi iliyopita, ujue si kudhulumiwa tumezoea. Nataka nikwambie tu ukweli. Mechi iliyopita sisi mtani sisi tunajua sisi tumemfunga goli moja na lakini limekataliwa. Hebu jiangalie offside anakataa lazimeni nini refari wa kati anaita nini? Anaita kati. Manake marefari wenyewe walishindwa kufanyaje kupata muunganiko wenyewe kujua nini ni sahihi. Lakini tumeenda kuangalia kwenye review, tumerudia yale marudio, wewe mwenyewe umeona hakika kabisa ile ni goli halali. Lazima nini mwalimu, umeelewa? Wao nao wakadai wanasema eti sisi tumenyimwa penati. Penati ungekosaje?
Kwa hiyo unatamba wewe leo sasa.
Amina nikamwambia kweli, jezi za Simba sasa hivi zinavalika. Azam katuheshimisha. Mimi nakwambia kweli Azam.
Mnasubiri mpaka jirani akuheshimishe.
Kwani si wenyewe kwake Yanga si katufunga? Yeye ndo aliomba mpira uishe. Mimi nasema kweli, katika miaka mitatu Yanga alotufunga sisi. Ndio mara ya kwanza Yanga mpira tucheza Simba na Yanga, Yanga akatamani mpira uishe. Kama umeona Diarra ndo alomaliza mpira. Diarra ndo alochukua man the match mechi ile ya Simba na Yanga, kweli si kweli? Maana sijui umenielewa sijui.
Nakuelewa vizuri.
Manake Simba imejipata, Simba ya Libase Gwe, sio Simba ile ambayo kina Jean Charles ya wa.
Lakini hii jezi kama umevalia sasa hivi una jezi mbili.
Sijavalia sasa hivi. Nisikie vizuri. Nina jezi ya timu ya taifa. Hii jezi ya timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Hebu tulia basi. Hii jezi ya timu ya taifa unasikia? Mimi nilikuwa nimekuja mimi ni Mtanzania. Umeelewa? Kama Mtanzania lazima niwaambie ukweli wa Tanzania. Mimi navua kweli, sifichi.
Kwa hiyo hii ilikuwa mfukoni.
Ili kwa mfukoni, umeelewa?
Baada ya leo umevaa.
Kabla unasikia? Sasa sio mfukoni, nilivaa hivi hivi. Yaani baadaye nilikuwa nageuza nyuma mbele, maana yake nilikuwa navaa jezi ya taifa, nilikuwa nawakilisha timu yangu ya nini ya nchi yangu, umeelewa? Kikubwa mimi ninachohitaji kusema Watanzania mpira wameona. Ujue Yanga bila kubadilisha nini hesabu kumuingiza Pacome, Yanga leo anakufa nakwambia. Wewe uone Pacome kacheza.
Pacome kabadilisha mchezo.
Kwenye ukweli tuseme ukweli. Pacome kaituliza pressure ya mpira leo. Umeelewa? Pacome japokuwa katoka kwenye majeruhi lakini kaonesha mpira wake bado upo wapi? Bado upo mguuni, ana mpira kipaji. Pacome lazima tumsifie. Mimi kama mzee wa ungo, rais wa heshima wilayani Kilindi, mpira nimeuona vizuri, lakini ndugu zetu leo watashindwa kuongea kwa sababu gani? Walamba nini wanasemaga wanatoka nani wale? Lamba lamba wenyewe wanaitwa nini? Wazee wa ice cream. Azam wametupa mpira kweli wa Bakhresa. Nasema ukweli. Mimi kama mzee wa ungo tunashukuru mechi imeisha, tuangalie mechi nyingine, lakini mimi ninachohitaji kuambia watani wabadilike. Kwa timu ile hawezi kushindana na Simba kabisa.
Unafikiri leo siku hii ya leo walikuwa wapi?
Wamekwama wapi? Yanga mbovu tu kwa msimu huu. Yaani katika timu za Tanzania ukitaja timu mbovu ya kwanza Yanga. Yanga anabebwa sana. Umeelewa? Yanga anabebwa sana. Lakini sasa kwenye kubebwa siku zote unabebwa, huyo mzazi anakubeba atachoka. Lakini nataka niwaambie kabisa Watanzania waelewe timu yenye mpira ni Simba, na ndio maana sisi tumekuja leo kuishangilia Azam. Mimi kama mimi leo ni shabiki wa kukodiwa kwa Azam. Mimi leo ni shabiki wa Azam, japokuwa jezi Azam sivai, lakini ni shabiki wa Azam kwa mechi ya leo.
Sare hii imekufurahisha?
Sana kabisa. Yaani mimi naweza nikakwambia kitu kimoja mwana, mimi nataka nikwambie kweli, nikitoka sasa hivi hapa nilipo naenda kuchinja bata kabla ya sikukuu. Umeelewa vizuri? Kabla ya sikukuu naenda kumchinja bata kwa furaha leo. Yanga kutoa sare na Azam ni bonge la mechi. Umeelewa? Maana yake hata sisi kwa tunakusudia kama Yanga asifungwe basi atoe sare. Na kweli tulichokiomba na tumefunga kwa sababu ya mechi ya leo, Yanga kweli katoa sare. Azam katuheshimisha. Bwana we, Azam nakwambia kabisa. Hii timu ya taifa. Bwana kanivetisha t-shirt gani? Hii timu ya taifa. Nini? Msingevua. Kwa nini unavaa jezi ya Azam? Mimi nataka ujue mashabiki wangu mpaka sasa hivi nakuongea hawana. Umeelewa vizuri?
Wameishiwa pa.
Leo sasa hivi angalia, mtu yeyote sasa hivi akija kuongea press ataanza kusema oh, Simba anabebwa, mechi kwa nini imegairishwa? Wewe ile mechi kuna Kambala wamekuja kwenye uwanja.
Mbili mbili.
Umeelewa?
Lakini mchezo unaofuata mnaenda kucheza na Pamba kule.
Sisi kwa Tanzania hii timu ambayo ilikuwa inaweza kutusumbua ni Azam. Na ndio maana timu pekee iliyotufunga kweli si kweli? Tanzania hii timu inaweza kutusumbua sisi ni Azam, lakini timu nyingine wanaweza katoa sare wakafurahi, umeelewa? Kikubwa mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, wamejitahidi kucheza na Azam. Mpira tumeuona na ubovu wao tumeuona, lakini
Tafuteni watu wa Azam mwahoji.
wasikubali kuja kukutana na Simba Sports Club.
Ukimuona mtu amevaa jezi mbili amebana juu, tunamnunua.
Mimi nakwambia kabisa, wasikubali kukutana na Simba Sports Club. Maana nakwambia kweli, watu waandae kamba, mashabiki wa Yanga tayari.
Kamba wapi mcheza mpira leo wewe?
Wewe unaona, watu waandae kamba. Mimi nakwambia, unaona tayari washaanza hivyo. Huyu anaweza kafika mpaka kwao wanaongea hivyo hivyo.
Habari na washangaa kitu kimoja.
Nakwambia kweli.
Mechi amecheza Azam, mnahoji watu wa Simba.
Mimi nakwambia kabisa. Yaani kama rais wa heshima wilayani Kilindi, mashabiki wa Yanga bado kwa mwaka huu
Hawa wamevurugwa. Ana jezi ngapi hapa?
Unawaambia nini sasa Young Africans ambao mpaka hivi sasa bado gap la point la alama 3?
mimi ninachoambia kwa msimu huu wa 2026 Simba bingwa. Simba Bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC, wa NBC.
Ubingwa upi anachukua? Nenda kamwambia Wallace Karia, huo ujinga wenu mnaotuletea marefa wenu wa kuibaiba.
Nisikize vizuri, nisikize. Ujinga upi unaona?
Nyie mnachukua kombe gani?
Unaona?
Marefa yaani penalti mbili za watu tunanyimwa hapo, natuambia refari.
Unaona? Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa, Baba Rabi hapa. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Hii 50,000. Unasikia Baba Rabi ati?
Tumenyimwa penalti ngapi?
Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabi ati njoo chukua 50,000 kwangu.
Ubingwa gani? Kwa uchawi wenu, labda muache uchawi wenu.
Kuna gani? Nisikie vizuri.
Kwa timu gani? Tanzania bara msimu huu.
Eh? Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa, kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi, nakwambia kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima.
Una kikosi, una uchawi, wewe una uchawi wewe. Wewe una kikosi wewe.
Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu.
Nyie mna matatizo ya akili nyie.
Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri.
Tumetoka kusema Pacome uchizi huyu.
Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi.
Eti wewe msio mnaoji wenda wazimu nyie waandishi nyie.
Sijakwambia mzuri. Umeelewa? Pacome kabadilisha mechi.
Waandishi wanaoji wenda wazimu kwa sababu gani?
Pacome kabadilisha nini?
Sio mwenda wazimu huyu.
Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake.
Sio mnaoji wenda wazimu nyie waandishi.
Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club.
Huyu si mwenda wazimu huyu mnamuoji.
Unaenda kutana na Ribase Gwe. Unaenda kutana na Ribase Gwe. Unaenda kutana na Aura. Unaenda kukutana na Kibabage. Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha sababu.
Kibabage wameacha dhahabu. Baba Rabi ati, sema wewe mechi leo umefurahiwa leo kutoa sare.
Naam. Kwanza Yanga ni bingwa. Hilo ni la kwanza. Wana Yanga. Yanga ni bingwa, tunachukua ubingwa. Subiri, tumeteleza kidogo. Yaani hii inaitwa kuteleza. Subiri kwanza.
Tumeteleza urefu akatunyima.
Wana Yanga, ngoja kwanza, subiri. Ngoja. Mpira tumecheza tujacheza? Tumecheza vizuri. Sio kwanza Azam kamfunga Koro. Inajulikana kamfunga Koro.
Mai wake sio
Tumefunga kwanza wametunyima penalti. Refa kanunuliwa na Azam.
Sasa wewe bora ulinyimwa penalti, sisi tumenyimwa goli.
Subiri kwanza.
Sisi tumenyimwa goli. Wewe umenyimwa penalti.
Subiri, Yanga bingwa.
Siku ya leo ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Mechi nzuri, tumecheza vizuri, tumepata alama moja alhamdulillah, lakini bado tunaendelea kusononeka kwamba tumepata alama moja kwenye timu ambayo tulikuwa tunaweza kuifunga. So to me hatuna kitu ambacho tunawadai wachezaji kama idara ya habari, kama klabu nzima Azam FC.
Ni morali ya kiasi gani mnaposhinda michezo kama hii? Hamjapoteza alama, mmewafunga Simba lakini pia mmepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Young Africans kwa leo ilikuwa timu ya kawaida. Alama moja kwetu haimaanishi kitu kutoka kwao. Sawa eh? Kwa leo mimi nawaheshimu always na huwa mnasikia nikizungumza. Siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea. Lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi. Bado tunaendelea na rani ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuiendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja. Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch timu inaondoka. Kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17. Tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida.
Siri ni nini kwa kiwango hichi ambacho wanaonyesha wachezaji?
Wachezaji wetu always wana perform. Shida ni kitu ambacho watu wamejiwekea. Watu wengi wamejiwekea kwamba Azam FC, Namungo, Mashujaa, sijui.